Allahu Akbar, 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 La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamdu, Allahu Akbar, walillahil hamdu, Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar.
Takbir. Leo laidi. Mnalaliana, mnalaliana, mnalaliana. Mnalaliana. Leo laidi. Mmefurahi eh? Tuchekeni kidogo eh? Tuchekeni kidogo eh? Tufurahi furahi eh? Tunaomba mashallah naiba rais kiongozi naye huenda na neno tukiwa kwenye uwanja wa Etalibu tumemaliza kuswali, karibu. Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. نعم المشاهدون، نحن جمعية الاستقامة للتضامن والتعاون والتنمية لجنة النساء في دولة بوروندي. نحن الآن في المصلى عند المرحوم ركارا إيتاليبو، جينا مع أولادنا الأيتام كما شاهدون. تلقى فيها الخطبة العيد حسن يامويرو، ما شاء الله تبارك الله، الخطبة التي ذرفت منها العيون حتى kama shahadtum jina ma aulad la tamnam. Wapendwa, ukitazama leo ni siku ya Laidi sara tariki 1 mwezi wa Shawali, naitwa Aisha Juma, tukiwa tuko hapa katika uwanja wa swala la Idi ambapo hutuba ya Ijumaa, hutuba ya Idi ametutolea nayo Mheshimiwa Hassan Nyamwero. Tukiwa tuko hapa na watoto wetu mayatima, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamee na tukubalie saumu zetu, atukubalie ibada zetu kwa rehema zake. Naam, hatukuweza kuifunga Ramadhani kwamba sisi ni wenye uwezo wala nini. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ule ambaye alitusaidia sukari, alitusaidia maziwa, alitusaidia makoto, alitusaidia mchele mpaka chakula, na wale ambao walijitolea mpaka mavazi ya siku ya Eid watoto mayatima wakapata. Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwalipa na wabariki. Tunasema ulimwengu mzima, kullu amin wa antum bi khairi, Eidun mubaraka, taqabbal Allahu minna wa minkum.
Wewe ngoja nije hapa. Chukua nipige na mimi.
Taqabbal Allah.
Ngoja sasa haya. Haya.
Mashaallah. Kama mnavyoshuhudia, huyo ni Mheshimiwa Bwana Sepe Suleiman Hamisi ambaye mashallah kwa muda mwingi sana huwa anakuwa na shirika Istiqama.
Haya.
Kwa hiyo mheshimiwa, hawa ni watoto wetu mayatima kama wanavyotuona.
Njoo njoo. Piga hii picha sasa we naye.
Tumeweza kuja kusali kwenye uwanja wa Laidi tukiwa na watoto wetu hao, na si wote hawa, kuna wengine wameenda Markaz, kuna wengine wameenda Nyakabiga inshallah.
Achana kwanza na hiyo ya kupiga na yako. Naam.
Kwa hiyo karibu sana, jisikie uhuru.
Na sisi tunashukuru kwa mahajati, kwa kazi mnajitolea, hasa mwezi wa Ramadhani tumewafuatilia, mmefuturisha watoto, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa mambo mengi mema mnafanya kwa niaba ya jamii ya Kiislamu, hasa na mayatima, watu wasiojiweza, na sisi tuko pamoja na nyinyi.
Piga piga. Mashallah. Asante. Ndio. Mashallah. Allahumma amina. Mashallah. Asante. Takbir. Takbir. Mashallah.
Ni sawa.
Twendeni kwa mheshimiwa kule, twende na wewe mnafanya
Kwa mufti kwa nani? Kwa sasa. Wabakia pawa.
Akama kawa lazima ujilete. Salamu alaykum wa rahmatullahi. Eid Mubarak.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa kullu am wa antum bil khair.
Taqabbal Allahu minna wa minkum salihal a'mal.
Ngojeni kwanza, tunapiga kwanza na mheshimiwa, tupiga na watoto wetu. Ngojeni kwanza, tunaanza kwanza na mheshimiwa. Sogeni watoto wetu. Kama kawa. Mama yatima tu wenzenu wa kwetu. Waiti kama njoo. Pigeni hivi. Taqabbal Allahu minna wa minkum. Haya. Haya. Haya, taqabbal Allahu minna wa minkum. Taqabbal Allahu minna wa minkum.
Mnachukua na video kadogo.
Endeleeni hivyo hivyo.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Sala na amani zimwendee kiongozi wa umma Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wale wasiokuwa Waislamu tunawaambia jambo. Hii leo ni siku adhimu kwa Waislamu, siku ambao wanasherekea sikukuu ya Eid al-Fitr. Kwa hiyo bado tunazidi kuwapongeza Waislamu ambao wamejaliwa kufika siku ya leo, tukiwa na Mheshimiwa Sheikh Hassan Nyamweru ambaye kaendesha ibada tukufu ya leo Ijumatatu ya Eid al-Fitri. Hapa kwanza tutapendelea kusikia machache kati ya mengi kuhusu sikukuu ya leo ya Eid al-Fitri.
Baba usimama kule angalie kule baba, utizama kule baba, hapana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tayari hapa tumewasiliana na Sheikh Hassan Nyamweru ambaye kaendesha ibada tukufu ya leo ya Eid al-Fitri.
Nyamweru. Naam. Naam.
Hapa tungelipendelea ufahamishe sababu za Waislamu kusherekea sikukuu ya leo ya Eid al-Fitri, na siku ya leo ina manufaa gani kwa Waislamu? Karibu.
Naam, bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ashkuru Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutupa neema ya Uislamu na neema ya afya, ametuwezesha kuweza kufunga na kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Allahumma amin. Amin.
Leo kama mnavyotambua ni siku ya Eid al-Fitri, siku ya sikukuu ambayo alitokea nayo Allah subhanahu wa ta'ala kwamba tusherekee kwa kumaliza siku 30 za mwezi wa Ramadhan tukiwa katika ibada, tukizimaliza kwa usalama, tusherekee kama kumshukuru yeye kwa takbir na tahlil na tahmid na kukumbatiana kama unavyoona utakuwa unakumbatiana. Yote ni ishara ya kwamba ni katika yale dini ambayo inahimiza Uislamu kuonesha umoja. Tumefunga pamoja, tumesali pamoja, tumeelekea kibla moja, tunamwabudu Mola wetu ni mmoja na sote ni wamoja, na ndio maana tunatakiwa tukumbatiane, tukumbuke kuitana kwenye chakula, kuchangia, tumepana zakatul fitri kwa wale wasiojiweza. Yote haya aliyaweka Allah subhanahu wa ta'ala ili tudumishe ule umoja wetu na mshikamano wetu, kwa sababu ndio nguvu yetu mbele ya hao ambao ni maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Ndugu Muislam na usiokuwa Muislam, nataraji umepata kusikia faida ya siku ya leo. Kwa hiyo pia wako wa kina mama ambao wameshiriki katika sikukuu ya leo ya Eid al-Fitri wakiwa hapa kwa wingi. Kwa hiyo tunaweza kusikia maoni yao.
Sasa atakaa nyuma na hataonekana. Kaini
Yupo hapa Mwalimu Aisha Kama jinsi wanavyotaja.
Baba wewe elekea kule pate nini yako, acha kuruka pigani.
Hebu kwanza tusikie maoni yake kuhusu sikukuu ya leo ya Eid al-Fitr.
Baba wewe.
Karibu.
Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kama kawaida ni Ustaza Aisha Juma, mtangazaji wa vipindi vya Kiislamu ndani ya idhaa ya Komibu. Tukiwa hapa tuko na watoto wetu pamoja na mheshimiwa katika uwanja wa Idi. Ni kwamba nawapongeza Waislamu wote ulimwengu mzima. Eidul Mubaraka wa kullu amin wa antum bi khair, mashallah.
Barakallahu fik. Pia hapa yupo mheshimiwa ambaye tunaweza kusikia maoni yake. Karibu. Kuhusu sikukuu ya leo.
Maoni yangu kuhusu sikukuu ya Eid ni furaha kabisa na kumshukuru Mwenyezi Mungu kuona ametupatia mwezi mtukufu wa Ramadhani na tumefikia Eid. Alhamdulillah.
Allahumma amin. Barakallahu fik. Pia yuko Mwalimu Kito hapa akiwa naye kajaliwa kufika katika sikukuu ya leo na kudiriki ibada na Waislamu. Karibu.
Asante. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Allah ambaye ameunipa uhai na wengine wakiwa kwa sasa ni mauti.
Allahumma amin.
Allah warehemu waliotangulia. Namuomba Allah kama amevyotupa tumediriki laidi leo, atuwezeshe na mwaka mwingine tudiriki tukiwa hai na atusamee dhambi zetu. Amin.
Barakallahu fik.